Miaka 5 au baada ya miaka 10 watakuwa wamemaliza. Wanapomaliza tunawapeleka sehemu gani ili waende wakatumike au wakatumikie wengine na kuweka maisha na mfumo wa maisha yaliyokuwa bora na mustakbali mzuri kwa wale watakaokuja. Ni lazima tuanzishe mashruiyati nahdha, mipango ya kimaendeleo. Sasa na mipango ya muda mrefu ni ile ambayo leo naisikia kwamba tunaanzisha kiwanda fulani ambacho kazi yake itakuwa ni kuvua samaki. Tunaanzisha mradi wa reli ambao itatoka Dar es Salaam kuja Kigoma. Tutaanzisha soko fulani ambalo litatimia kwa muda fulani, lakini tutafungua miundombinu katika mji huu, nia na madhumuni hawa watu waweze kufanya biashara. Hiyo ndiyo aina ya mipango, lakini historia inaeleza kwamba mipango hiyo haikuanza leo ya muda mrefu, imeanza tangu kipindi cha Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Wakati Sayyidina Yusuf alipokuwa gerezani, mfalme wa nchi ya Masri aliota ndoto kama ambavyo Qur'ani inavyosimulia kwamba waqala al-malik, akasema mfalme, ara sab'a baqaratin, kwamba nimeona ng'ombe saba wanene walionona vizuri wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Sasa ikiwa ninyi wenzangu kama ni wataalamu wazuri wa kufasiri ndoto hizo, basi hebu nielezeni tafsiri ya ndoto hii niliyoiota itakuwa ni nini? Wenzake wakamwambia, hakika sisi hatuwezi kuifasiri ndoto hiyo kwa sababu ni ndoto ambayo imekuja kimkanganyiko. Hivyo basi jaribu kutafuta watu wengine watakaoweza kuifasiri ndoto hiyo. Miongoni mwa wale alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa amefungwa na Sayyidina Yusuf gerezani. Akawaambia, nipeni ruhusa, kuna mtu ambaye yupo gerezani, nikamuulize tafsiri ya ndoto hii itakuwa ni nini, halafu baadaye mimi nitawaletea majibu. Mfalme yule akamwambia, nenda ukamuulize. Alipokwenda kwa Sayyidina Yusuf akamwambia, ewe mkweli, nimekuja kwako, nataka unifasirie ndoto hii ambayo ameiota mfalme, ili baadaye nikirejea aweze kukutambua nafasi yako, wewe ni nani katika jamii hii, pamoja na kwamba upo katika gereza hili. Kwa maana nyingine, kuna mtu anawezekana asitambulike umuhimu wake, isipokuwa katika baadhi ya mambo ndiyo anaweza akatambulika umuhimu wake. Kama ambavyo leo unaweza ukadharaulika katika jamii yako na watu wakashindwa kuona umuhimu wako. Mimi ninasema kwamba ukiwa katika hali ya namna hiyo, basi chukulia mfano huu wa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, usikate tamaa katika maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liko jambo zuri ambalo amekuandalia, na wewe itafikia mahala utatambulika na jamii yako itakujua wewe ni nani kwa kupitia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Yusuf akamwambia ndoto ambayo aliyoota mfalme kwamba kuna ng'ombe saba walionona wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Maana yake ni kwamba itakuja miaka 7 ya neema, miaka 7 ambayo mvua itakunyesha mno. Kwa hiyo mtalima sana, lakini katika kile ambacho mtakacholima basi hakikisheni kwamba mnakiacha katika fisumbulatihi, katika mashuke yake, msije mkakitumia ovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni akiba ambayo itakayowawezesha kuja kuishi miaka 7 ya zile ng'ombe nyembamba ambazo mlizoziona zinakula ng'ombe wanene. Ni miaka 7 itakayokuja baada ya miaka 7 hiyo ya neema, ambayo kazi yake kubwa.
Itakuwa ni kutumia akiba ya yale ambayo mliyoyalima. Hivyo basi msile isipokuwa kile ambacho msitumie isipokuwa kichache katika kile ambacho mtakachokivuna. Baada ya mfalme kwenda kutafsiriwa ndoto hiyo, nini alichokifanya? Akamwambia, ituni bihi, kwamba mwiteni huyo Yusuf aje hapa, kwa maana hichi ambacho alichokitafsiri hasa na imani nacho na nina uhakika nacho, kwa hiyo mwiteni Yusuf. Ijapokuwa Sayyiduna Yusuf mwanzo alionekana kugoma mpaka kwa masharti, na yalipokamilika alikwenda mbele ya mfalme, na mfalme akawa amemteua kuwa ndiyo waziri atakayesimamia masuala ya uchumi katika nchi hiyo, akawa ndiyo muhazina mkuu. Leo tunasema ndiyo waziri wa fedha, waziri wa mambo ya mali. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam akaanza kuweka mikakati hiyo ambayo leo tumeitaja huwa atakhtitu tawilul mada, mikakati ya muda mrefu. Watu wakaanza kulima kwa niaba ya kutunza uchumi wao utakaoweza kuleta manufaa kwao, lakini pia utakaoweza kuweka misingi bora ya watumiaji watakaokuja, kwa maana ya kizazi kitakachokuja baada yake. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam akaasisi misingi bora ya kiuchumi, uchumi ambao ulioanzishwa kwa ajili ya kuwatumikia watu na sio watu kuutumikia uchumi. Kuna namna mbili, kuna mtu kuutumikia uchumi na kuna uchumi unaoanzishwa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf kama waziri alianza kuwawezesha watu wa Masri wakati huo, kuwapa pembejeo za kilimo, kuwapa ardhi ili waweze kulima na hatimaye kukuza uchumi wao. Kwa maana nyingine, aliondoa misingi inayoitwa leo adhariba, maswala haya ya kodi, kwa sababu ukiweka kodi iliyokuwa kubwa, huyu anayelima hawezi kufikia malengo ya kile anachokilima. Ina maana mustakbali wake utakuwa na njaa, lakini njaa hiyo itakuja kudhuru wale watakaokuja baada yake. Lakini alimuweka. Kwa nini mfalme alimuweka katika nafasi hiyo? Alitambua fika ili idara hii na wizara hii iweze kuendelea, lazima aweke mtu ambaye ni mutahasis, ambaye ataangalia atakuza uchumi wa nchi ya Masri kwa kupitia misingi ya uchumi wa mazingira na sio uchumi wa namba. Uchumi wa namba, kuna tofauti kidogo kati ya uchumi wa namba na uchumi wa mazingira. Uchumi wa namba unaangalia adadu sukari, kwamba nchi ina watu wangapi, ina watu wangapi ambao wanaojishughulisha katika biashara. Kama tunawatumia basi kila mmoja akitoa 10,000 katika kodi yake itakuwa ni sawa na shilingi ngapi. Lakini uchumi wa mazingira ni ule ambao kwanza wanaanza kutengenezewa njia nyepesi wale wanaofanya biashara au kilimo, ili waweze kuzalisha kitu kilichokuwa kingi, ili baadaye kuja kuokoa hawa watakaokuja, kwa sababu sera ya elimu haimwezeshi kila mmoja kufanya kazi iliyoandaliwa katika misingi ya dola. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf kama mtaalamu akaweka misingi iliyokuwa bora. Hivyo basi na sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ni watu ambao tutakaoweka mipango iliyokuwa bora kuanzia ngazi ya familia, mipango ambayo ni mustakila inayojitegemea kama ambavyo jamii zingine wanaanzisha mipango hiyo, ili tutengeneze jamii iliyokuwa bora na wale watakaokuja waweze kupata manufaa ya kile ambacho kitakachofanyaje, kitakachoasisiwa na sisi ambao tulioko sasa hivi. Kwa hiyo tujikite katika swala zima la kilimo, tujikite katika swala la utafutaji, tuhakikishe kwamba nguvu zetu hizi hazipotei bure, kwa sababu siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo mwili wa mwanadamu unavyozidi kuchoka na ndivyo ambavyo unavyozidi kupoteza fursa zingine za kimaendeleo. Sanjari na hayo, tunawahusia viongozi wetu tuwe waadilifu.
Katika nyadhifa ambazo tunazopewa ili tuweze kutengeneza mustakbali bora wa jamii iliyoko sasa pamoja na jamii nyingine.